Naomba rasmi niwajulishe kwamba maonyesho ya Nane Nane kitaifa ambayo ni maonyesho ya siku ya wakulima kitaifa ambayo yanafanyika mkoa wa Simiyu yatahitimishwa rasmi kesho tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2018 kwenye viwanja vya Nykabindi mji wa Bariadi mkoa wa Simiyu. Maonyesho hayo yatahitimishwa na Mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya tatu Mheshimiwa Benjamin William Mkapa. Mheshimiwa Mkapa anakuja kuhitimisha maonyesho haya akiwa anamwakilisha kwa uzito sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ambaye amemuomba Mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya tatu Mzee Benjamin William Mkapa kumwakilisha kwenye ufungaji wa maonyesho ya kilimo biashara, maonyesho ya sherehe ya wakulima Nane Nane mwaka 2018 yanayofanyika viwanja vya Nykabindi mkoa wa Simiyu. Wageni mbalimbali watashiriki kwenye kuhitimisha maonyesho ya wakulima Nane Nane hapo kesho. Miongoni mwa wageni hao atakuwepo Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa Dr. Bashiru Ally, lakini watakuwepo waheshimiwa mawaziri kwa wakiongozwa na wizara inayobeba maonyesho, Wizara ya Kilimo, Dr. Charles Tizeba, mawaziri wa sekta mbalimbali, watakuwepo makatibu wakuu, watakuwepo waheshimiwa wabunge, lakini viongozi wa chama na serikali kutoka mikoa mitatu inayounda kanda ya Ziwa Mashariki, mkoa wa Mara, mkoa wa Shinyanga na mkoa wa Simiyu kama mwenyeji, lakini wakuu wa taasisi na taasisi za kiserikali na taasisi binafsi. Tumepata uthibitisho wa uwepo wa gavana wa Benki Kuu ya Tanzania, uwepo wa kamishina wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, lakini wakuu wa taasisi za fedha, mkurugenzi wa NBC, mkurugenzi wa NMB na taasisi zingine mbalimbali, wawakilishi wa mashirika ya Umoja wa Mataifa watakuwepo kwenye kuhitimisha maonyesho ya wakulima maarufu kama Nane Nane mwaka 2018. Nitumie nafasi hii kuwaalika wananchi wote wa mikoa mitatu inayounda kanda ya Ziwa Mashariki, wananchi wote wa mikoa ya Shinyanga, mkoa wa Mara na mkoa wa Simiyu ambao kesho tutakuwa tunahitimisha kwenye viwanja vya Nykabindi. Niwakaribishe wote, lakini kwa uzito sana niwakaribishe wananchi wa mkoa wa Simiyu ambao ni wenyeji waweze kufika kwenye maonyesho hayo, tukitarajia kwamba itakuwa ni fursa nzuri pia ya kuweza kupata kauli ya serikali kwenye maonyesho ya wakulima mwaka 2018. Lakini pia kwa wale ambao hawajafika na kwa wale ambao wamefika kwenye viwanja vya Nykabindi watapata nafasi pia ya kuona teknolojia mbalimbali zilizoko kwenye eneo la maonyesho, lakini pia miradi mbalimbali ya kilimo biashara kwenye viwanja vya maonyesho. Tunawakaribisha wananchi wote kwa wingi, hakuna kiingilio, ni bure kabisa. Na kwenye mji wa Bariadi ambako ni makao makuu ya mkoa, tumeweza kuongeza idadi ya magari yatakayobeba wananchi kuleta kwenye maonyesho, na kiwango pia cha tozo za nauli kutoka Bariadi kwenye maonyesho kimepunguzwa sana, kutoka eneo la Lamadi kuja kwenye maonyesho na kutoka Bariadi kuja kwenye maonyesho. Kwa hiyo usafiri utakuwepo wa kutosha, lakini pia gharama zitakuwa ni za hali, ni gharama za chini, ili tutoe wigo kwa wananchi wengi kuweza kushiriki. Inawapa nafasi pia wananchi ambao wana vyombo vyao vya usafiri kutumia, wenye baiskeli, wenye bajaji, wenye pikipiki, wenye magari binafsi waweze kushiriki. Hakuna kiingilio chochote kinachotozwa. Tunazo parking kubwa za kutosheleza idadi yoyote ya magari ambayo yataweza kufika kwenye maonyesho. Tunakaribisha makundi yote, wakulima, wafugaji, wavuvi, wasindikaji, waongezaji thamani katika mazao mbalimbali ya kilimo, mifugo na uvuvi, waweze kufika kwenye viwanja vya Nykabindi kwa ajili ya kuja kushuhudia maonyesho ya wakulima mwaka 2018 yakihitimishwa au yakifikia kilele. Asanteni sana.